Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Tupo na Vodacom, karibu katika wasaa mwingine kukutana kuzungumzia mambo ya soka hapa nchini Tanzania. Hii ni Kabumbu Show, tunasafiri wote kwa takriban dakika 30 kujuzana yale yote yanayohusiana na ligi kuu ya Vodacom, hasa tukizungumzia urejesho wa kocha Stuart John Hall kunako kikosi cha Azam hapa ambacho kipo jijini Dar es Salaam, lakini pia na kuzungumzia mengine mengi ambayo yanafanyika ama maandalizi ambayo yanafanywa na timu ya Azam kuelekea ushiriki wa ligi kuu ya Vodacom 2015 2016. Hichi ndio tunachokilenga kwa siku ya leo. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, karibu tafadhali. Niko na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbere pamoja na Aaron Nyanda. Tutapita katika vituo vingi ikiwemo kule kwa wadau wa soka mtaani pamoja na kutazama kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook. Karibu.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea kwa mara nyingine, nimekuambia tunazungumzia urejeo wa kocha Stuart John Hall kunako kikosi cha Azam Football Club, lakini pia na benchi zima la ufundi ambalo limeshushwa hapa nchini Tanzania kunako timu hiyo hiyo. Italeta mapinduzi na kurejesha makali ya timu ya Azam ambayo yalipelekea kupoteza ubingwa na ukaenda katika timu ya Young African. Hiki ndio tunachokizungumzia kwa siku ya leo. Inawezekana ya Azam wakarejesha taji lao la ubingwa hata vizuri, wakafanya vizuri katika mashindano ya Kagame baada ya Hall kuwepo.
Inawezekana kwa sababu nakumbuka Stuart John Hall ndiye aliyesema kwa experience aliyonayo kuifundisha Azam, alishagundua kwamba ligi ya nchi hii inaongozwa na timu mbili kwa maana ya Simba na Yanga. Na moja kati ya strategy ambazo alisema wakati ule ni kwamba aligundua kwamba kila mwaka pale mmojawapo anapokuwa yuko vizuri, mwingine huwa anakuwa hayuko vizuri. Simba akiwa vizuri, Yanga anakuwa hayuko vizuri. Yanga akiwa vizuri, Simba anakuwa hayuko vizuri. Akafanikiwa kwenda na wote kwa wakati tofauti. Kuna wakati alikwenda kama mshindi wa pili, Simba akiwa bingwa. Mwaka uliofuata akaenda kama mshindi wa pili, Yanga akiwa bingwa. Mwaka mwingine uliofuata ambao ni mwaka juzi, akaenda yeye kama bingwa, Yanga akawa mshindi wa pili. Na mwaka jana ligi iliyomalizika, yeye amekwenda mshindi wa pili akiwa na Yanga. Ukiangalia kwa mtiririko huo, unaweza ukaona kabisa kwamba ile strategy ambayo Stuart John Hall alizungumza miaka michache iliyopita ndio hiyo ambayo imekuwa inaongoza falsafa Azam so far mpaka hapo alipofika. Kwa hiyo kwa kurudi kwake katika kikosi cha Azam, it's obvious ni mtu ambaye anajua namna ya kucheza na timu hizi mbili na yeye kuifanikisha Azam kufikia malengo yake. Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni moja, of course kuijua ile ligi na kujua aina ya ushindani, na bahati nzuri kwamba msingi wa Azam umejengwa na yeye.
Na pengine fitna sasa za kibongo anazifahamu.
Kwa hiyo anaweza kujua tangia timu ilivyoanzishwa ilikuwaje na malengo yake yalikuwaje na aina ya wachezaji ambao wana suit kwa timu hiyo ili wafikishe malengo. Ni mtu ambaye yeye alikuwa katika kuanzisha. Kwa hiyo nafikiri ni mtu sahihi, pengine anaweza akarejesha kile ambacho Azam alikipoteza.
Aaron Nyanda, inawezekana kweli Stuart Hall akarudisha ule ufalme wa Azam kuchukua ubingwa ligi kuu ya Vodacom na kufanya vizuri katika michuano mingine, hata kuona lile soka ambalo kwa Omog lilipotea.
Ya, nakubaliana kabisa kwamba Bwana Stewart ni mtu ambaye anaujua utamaduni wa Azam, ni mtu ambaye anajua ligi ya Tanzania inachezwa vipi, ni mtu ambaye ameshazunguka mikoani na timu ya Azam akaona challenge ambazo amekutana nazo, japo kwa sasa hivi ukiangalia hata msimu wa mwaka jana ligi kidogo ilikuwa ni ngumu kwa timu zote, kwa hiyo pia atakutana na challenge kubwa ya ligi kwa sababu timu zimejizatiti na ushindani utakuwa mkubwa, lakini kwa experience yake alionayo na kafanikiwa kweli ku maintain positions hapa juu kama alivyochangia Bwana Mayai hapa. Mimi sina shaka naye sana, lakini kazi inatakiwa ifanye. Lakini kitu kingine ambacho nilichompenda Bwana Stewart alijaribu kunyanyua hata wale chipukizi vijana ya Azam walikuwa na vijana wengi na walitumiwa ya kwa kina Imidi
Aya, middle wao kina Faridi, kina Imidi ndio kawainua wao ya.
ya sasa ukiangalia alikuwa pia na falsafa ya mpira wa vijana na Azam timu yao ya vijana ilikuwa inafanya vizuri sana kwenye World Cup. Imetoa wachezaji wengi, nafikiri hadi wakina Msuvu walicheza kule.
Ya kina
Ya, kwa hiyo ni timu ambayo walijenga kwa misingi mizuri, discipline, na that's why nafikiri Wachezaji wakawa wanampenda sana, na aliyekuwa anafanya vizuri alikuwa anapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo tegemea vyema.
Kuna uwezekano huo mfumo ambao amekuja nao mpya anaotumia wa kwanza na mabeki watatu, tumeuona sana kwa kutumia labda Van Gaal nje na makocha wengine walikuwa wanautumia kina Brendan Rodgers, yeye kaja kuanzisha Tanzania kwenye michezo hii ya miwili aliyocheza Kagame, yote katumia mabeki watatu. Inawezekana ikawa ni tamaduni nzuri na ikawa inua Azam.
Inategemea na aina ya wachezaji ulionao, kwa sababu ni kweli tumeona mechi walizocheza wiki iliyopita. Mechi ya kwanza walicheza katikati mabeki watatu, mafulbeki akawepo Erasto Nyoni na Shomari Kapombe. Maana yake ni kwamba kuna kuwa na uhakika wa kuwa na madefender watatu muda wote, lakini lazima uwe na mafullback ambao wanafanya safari ya kwenda na kurudi, wanaitwa wing back, alafu na mastriker wanakuwa wawili. Kwa aina ya wachezaji walioko Azam, nadhani system hiyo pengine ameona itamfaa, na mbaya zaidi, sio mbaya iseme, ushindani ambao umeongezeka sasa hivi, naona ambayo kazi itakuwa kwake ni idadi ya washambuliaji alionayo. Siku mbili zilizopita hapa tumesikia muongeza Mkenya Alan Wanga. Sasa anaongezeka na kina Didier Kavumbagu, anaongezeka na kina Kipre Herman Chechi, kina John Bocco Adebayo. Kwa hiyo bado ushindani ambao utakaokuwepo nafikiri pia kwa in a positive way utamsaidia, kwa sababu itabidi wafanye kazi ya ziada ili kuhakikisha kila mtu anakuwa anapata nafasi ya kuanza. Kwa hiyo hiyo ndio challenge ambayo nafikiri wanayo wachezaji, lakini kwa kocha yeye atafaidika kwa sababu namna ambavyo watakavyokuwa wanashindana ndio yeye atapata mtu gani ambaye atakuwa anaanza ambaye atakuwa anafunga magoli.
Matarajio ya mashabiki wengi wa Azam, hata mashabiki wa soka wanatarajia kuiona Azam ikiwa katika msisimko mzuri kwa sababu kocha wao kipenzi amerejea. Mechi mbili walizocheza au mechi ambazo zimecheza katika kombe la Kagame Azam zinaamsha kweli kuonyesha timu ya Azam inajiandaa kwenye mashindano ya kimataifa na hata ligi kuu ya Vodacom vizuri. Soka linaloonyeshwa linaridhisha.
Ni kweli soka linalizishwa, na ukiangalia timu nyingi za Tanzania hazifanyi vizuri kwa mashindano ya kimataifa kwa sababu kuna wachezaji fulani ambao wanawakosa. That's why naona wameamua kwenda nje kutafuta ili kuongeza competition kwa nao mashindano. Kwa jinsi wanavyocheza mpira wao, kwa kweli mimi nakubaliana ni muda tu. Kwa muda walionao, na hii ni sehemu nzuri ya mazoezi hii Kagame Cup, na wakimaliza nafikiri watakuwa wameshaona wapi warekebishe makosa yako wapi na wafanye vipi ili waweze kusonga mbele vyema. Na kuhusiana na mfumo wanaocheza, mfumo wa 352 ni mfumo ambao hauhitaji uvivu. Ukipata wachezaji wavivu, ule mfumo hauwezi kufanya kazi kabisa.
Unakukataa.
Na challenge kubwa, kwa mfano strikers alionao ni strikers wengi, lakini huu mfumo unahitaji midfielders wengi ambao watu ni talented, ambao wanaweza kuchezea mpira. Kwa hiyo itaweka wachezaji wengi pia katika bench.
Na utajiri wa midfield.
Sawa, wachezaji wengi strikers watakaa bench. Kwa hiyo kweli competition itaongezeka, kufight kwa ajili ya namba. Kwa hiyo atakuwa anamtaji akikaa hata yeye mwenyewe ana uwezo wa kuchezesha kikosi hichi na kikosi kingine kwa wakati mwingine. Lakini pia na ligi yetu ina tofauti ya uchezeshwaji kipindi unapoenda kwenye viwanja fulani, kwa sababu viwanja vyetu vingi sio viwanja bora sana. Kwa hiyo nafikiri labda chama cha mpira na vyama vya mpira vya mikoa viko kwenye utaratibu wa kurekebisha viwanja vyao, pitch, na nazungumzia pitch ili mpira uweze kuchezwa na kuwa displayed, kwa sababu kuna wachezaji wana enjoy sana kucheza kwenye pitch nzuri, lakini wanafeli kabisa kucheza kwenye viwanja vingine. Kwa hiyo ukiwa na wachezaji wengi unajua kabisa hawa nitawatumia sehemu fulani, hawa nitawatumia sehemu fulani. Na makocha wengi duniani pia wanafanya hivyo, wanajua kwa mechi fulani huyu atacheza vizuri kuliko mechi fulani. Sasa huo muunganiko na mwalimu ambaye anaijua timu vizuri itasaidia sana kujenga Azam bora na kuleta competition.
Licha ya kuwa labda Stuart Hall kuwepo, lakini jopo ambalo yuko nao la benchi la ufundi ambalo labda tofauti vilabu vingine vya ligi kuu ya Vodacom havina, inaweza ikamsaidia Stuart Hall ikamnyanyua akawa kocha mzuri na timu ikaperform vizuri.
Na naamini hata ushauri wa kuwa na benchi la ufundi la ukubwa wa kiasi kile ameshauri yeye kutokana na mapungufu ambayo alikuwa anayaona wakati yuko nayo Azam kwa miaka ya nyuma. Kwa hiyo it's obvious itakuwa yeye ndo alishauri na yeye ndo mwenye final say. Kwa hiyo uongozi wa Azam ukamkubalia kuweka mpaka mtu wa diet, kwa maana kwa masuala ya chakula, kuna kocha wa viungo, kuna kocha wa first team, kuna kocha wa warm up, kuna kocha wa goalkeeper. Kwa hiyo benchi ile la ufundi lote lile ni idea yake yeye, na nafikiri ni kutokana na mapendekezo yake yeye kwamba hapana, nahitaji mtu huyu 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 na huyu ili wasaidiane na mimi tuweze kuifikisha Azam pale pale ilipo. Ndio maana nasema bado mimi naamini Stuart John Hall ana nafasi kubwa sana, kwa sababu tayari ameshajifunza kipindi cha kwanza alichokuwepo na kipindi cha pili ambacho alikuwepo Azam kwa kipindi tofauti. Kwa hiyo anajua mapungufu yake, anajua hata tabia za wachezaji wa Kitanzania, sio tu wachezaji wa Azam, wa Kitanzania, kwamba wafanye nini ili waweze kuwa motivate na wafanye nini ili waweze kupigana kwa ajili ya kuipatia timu ushindi. Kwa hiyo nafikiri bado ipo katika nafasi nzuri sana ya kuweza kuisaidia Azam na kufanya vizuri kipindi chake kwa sasa hivi kwa Stuart John Hall.
Jopo lilopo nyuma yake Nyanda linaweza likamsaidia akafanya vizuri.
Ya, jopo ni kweli kabisa, kwa sababu anafanya mgawanyiko pia wa kazi unakuwepo.
Tofauti na walivyokuwa mwanzo, yeye asimamie huku, asimamie makipa, asimamie fullbacks. Wenzetu walioendelea sana wanaoita ma trainer, wanakuwa na job kubwa la trainer. Yeye anafanya tu the combination za zile overall na kupanga timu na wanamshauri pia, huyu yuko vizuri, huyu hayuko vizuri, kwa sababu ukiangalia kocha makipa anaangalia kipa gani ambaye yuko kwenye kiwango kizuri, kwa sababu kipindi hata makipa wanafanya mazoezi peke yao, unakuta mwalimu yuko anasimamia vitu vingine. Kwa hiyo ambaye anatakiwa ampe ripoti ni trainer kuwa niko vizuri sehemu fulani, hapa nina tatizo. Mtu wa diet atajua huyu kwa kweli kapunguza kula chakula, inaonekana yuko vizuri kiafya. Dokta naye atashauri, kit manager naye atakaa ataangalia wachezaji wangu vipi, wako proper, brand imekaa vizuri, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo kuna wengine hawapangi uwanjani kwa sababu yule ambaye trainer anayehusika kwenye masuala ya vyakula hakumuona mchezaji hajahusika vizuri katika msosi.
Mtu ambaye hayuko fit utamuona tu. Kwa mfano mtu hali utamchezeshaje?
Sasa mtu hali sasa mtu hajala jana usiku hajala, asubuhi hajala, unampanga vipi?
Yeah. Ingekuwa
Hii ni Kabumbu Show. Endelea kuitazama, tutarejea kuja kuangalia ambayo yanakuhusu, ila kwanza Vodacom. Nikwambie tu kwamba hivi sasa Vodacom wanakuwezesha pindi utakapoweka kiasi cha fedha kuanzia 1000 na kuendelea, wanakupa shilingi 100 katika akaunti yako ama katika M-Pesa yako kwa siku inayofuata. Hii ndio Vodacom, hakuna mwingine zaidi. Kazi ni kwako.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu na familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Asante kwa kutuamini, na hata kama unajiunga nasi, karibu, hujachelewa. Huu ni wasaa kuzungumzia yale yanayohusu ligi kuu ya Vodacom hapa Tanzania Bara. Tunaizungumzia timu ya Azam, urejeo wa kocha wao, lakini pia na jopo la ufundi ambalo limeshushwa katika timu hiyo litaleta upinzani hatimaye kurejesha ubingwa katika klabu ya Azam. Hichi ndio ambacho tunakizungumzia, lakini nisome kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kule Kabumbu Show, lakini baadaye tutapita mtaani ambako Frank Charles Gibebe ametembea na kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Azam. Nikianza na Saidi Amani, anasema itakuwa ngumu kubeba kombe kwa sababu toka ondoke umepita muda mrefu sana, na hiyo changamoto za ligi zinabadilika tofauti na alivyoondoka Stuart Hall.
Huwezi kusema kwamba itakuwa ngumu. Itakuwa ngumu kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa rekodi ya misimu minne mfululizo imepata nafasi ya kuwakilisha nchi, hauwezi kusema kwamba hiyo timu haina nafasi. Kwa miaka minne mfululizo kila mwaka imekuwa inaenda na Simba, inaenda na Yanga, na this time imekwenda na Yanga, imebadilisha hatua kubwa. Kwa hiyo sio timu ya kuchezea ya kubeza kwamba haiwezekani. Inaweza, na hata wachezaji waliopo wanakidhi matakwa ya ushindani ambao wanaweza kushindana na Yanga na wachezaji wa Simba.
John Mvura anasema ninaona Azam itafanya vizuri kwa sababu huyu kocha anaifahamu timu vizuri na wachezaji wengi aliwaacha akiwepo John Bocco pamoja na wengine wengi, kwa hiyo anawajua vizuri wachezaji kutokana aliwaacha kina Sure Boy, kina John Bocco. Anazungumza mdau kwamba anaifahamu timu vizuri.
Ni kweli kocha anaifahamu, lakini kikubwa hapa ni kulinda ile heshima aliyoiacha. Unajua mafanikio, ukifika kwa kiasi fulani cha mafanikio inabidi umaintain na kupata juu zaidi. Kwa hiyo challenge kubwa atakuwa nayo ni ya kuhakikisha timu bado inashiriki katika mashindano ya kimataifa na kwa sababu imeweza kumaintain hizo position kubwa mbili hapa kwa hii miaka yote minne, inawezekana kabisa wakarekebisha, kwa sababu wanapotea haba point 1, point 3 kutofautiana na bingwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa akimfunga bingwa ambaye anamkimbiza katika mechi zake zote mbili, tayari anaweza akawa na uhakika mkubwa sana kuchukua ubingwa.
Kufanya vizuri.
Na ligi hii tumeshaiona jinsi ilivyo, ina maana atakayeanza vizuri raundi ya kwanza, na ukiangalia yeye ana uwanja wake mwenyewe wa nyumbani, kwa hiyo ni advantage ground. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kufanya vyema.
Musa Mchonjo anasema toka Mafia siwezi kuipa nafasi moja kwa moja timu ya Azam kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom, lakini ni kujipanga vizuri kwa ligi wanaweza kuchukua ubingwa, hata nafasi mbili za juu wanaweza, kikubwa ni mipango. Mawazo Kiwima anasema mapema sana kwa kusema hivyo kwamba Azam ichukue ubingwa, ila kama wataamua kujiandaa awali na kocha angekuwepo tokea awali, basi Azam ingekuwa bingwa hata misimu miwili.
Dicres Lutomwa anasema mimi ni shabiki wa Yanga, lakini kiukweli Stuart Hall anajua ligi ya Tanzania, hata kama hatochukua ubingwa lakini ataleta upinzani. Na ujumbe wa mwisho ambao nakusoma ni Saidi Omari wa CDA Dodoma, ni kweli Azam itatisha because Stuart Hall ni kocha ambaye anajua Azam vizuri, pia wachezaji wanamuelewa na mashabiki wanamkubali. Hiki ndio ambacho tulikuwa tunakisoma ambacho umetuandikia. Asante sana. Na wewe ambaye hujatutumia leo, tembelea siku ya Jumatatu asubuhi katika akaunti yetu ya Facebook kule Kabumbu Show, utaona mada tumeweka, utatupa mchango wako na sisi tutausoma, na nisipousoma basi utauona katika runinga yako hapo chini unapita nao utausoma. Hiki ni kituo cha kwanza. Tutazame kituo cha pili. Frank Charles Gibebe yuko mtaani anazungumza na wadau.
Asante sana Jonas Emmanuel Maziku. Hiki ni kituo cha pili Kabumbu Mtaani. Mengi ambayo tunayazungumzia kwa siku ya leo ni kuhusiana na Azam FC baada ya kurejea kocha wao kipenzi cha mashabiki na wachezaji wa timu hiyo Stewart John Hall kutoka pale Uingereza. Je, hii italeta ushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na Azam kuweza kufanya vizuri hatimaye kurejesha ubingwa ambao walipokonywa mikononi kutoka kwa timu ya Young African? Hicho ndicho ambacho tutakizungumza kwa siku ya leo. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, lakini kumbuka tuko na Vodacom. Kazi inabaki kuwa kwako. Wadau wanazungumza nini kuhusiana na hili? Karibu. Habari za wakati huu.
Asante sana. Naitwa Hassan Isa Namele, ni mpenzi au mshabiki wa Azam katika kundi hili la mpira burudani ndani ya Magomeni. Azam itakuwa imeimarika zaidi na nafikiri kwamba kurudi kwake yeye tena itakuwa ni changamoto kubwa. Nafikiri kwamba ubingwa tutakuwa tutauchukua kwa msimu huu wa ligi ya Vodacom utakaoanza.
Tumeona Stewart amerejea, lakini pia kuna jopo kubwa la wazungu ndani ya timu ya Azam FC. Kuna kipi ambacho tunaweza tukakiona cha tofauti sana?
Nafikiri mabadiliko yatakuwa makubwa sana kwa sababu tuna kulinganisha kwamba mpira wetu na jinsi wenzetu walivyokuwa juu kimpira zaidi, lakini kwamba tunategemea kwamba lile jopo la wazungu litakuwa limebadilisha mpira, yani tukaona kwamba mpira tofauti na vilabu vingine ambavyo vinavyomilikiwa hapa nchini kwetu Tanzania.
Bado tunazungumza na hivi sasa mdau mwingine tusikie naye maoni yake kuhusiana na timu ya Azam FC. Karibu sana.
Asante. Kwa jina naitwa Ali aka Mikojo. Sasa hivi mpira huko unawekwa chini, burudani sasa hivi inapatikana.
Na labda usajili ambao umefanywa sasa na Azam na kocha, wachezaji waliosajiliwa wataendana mfumo wa kocha Stewart John Hall?
Unaweza ukaendana kutokana na wakati wanasajiliwa wengine ilikuwa hayupo na wengine sasa hivi ye mwenyewe yupo Stewart.
Kwa ni moja kwa moja ni pale timu Azam saizi itaimarika, kwanza hasa upande wa mwalimu na hamasa. Mwalimu ana uwezo wa kufundisha na hamasa.
Kwa nini unasema kwamba Omogi alikuwa anafuata maslahi wakati amewapa ubingwa tofauti na Stuart Hall? Sio kwamba Omogi ni kocha bora zaidi ya Stuart Hall?
Yule katumia ndoto, zile ndoto kama ubingwa basi kwa msimu wa kocha Satuolo. So Joseph Mungi. Mungi tu alikuwa na bahati akipata mchezaji anaunganisha, mchezaji anaunganisha, lakini timu ilikuwa inashinda, lakini uwezo wa kucheza mdogo, hatuoni pass hata sita. Timu inaishia pass tatu, ya nne inakwama. Mashambulizi yanakuwa machache, mashambulizi matatu yanakwenda shambulizi moja.
Kwa hizi dalili ambazo zinaonekana hivi sasa ni dhahiri kwamba mtarejesha ubingwa ambao Young African hivi sasa wanaumiliki.
Ya, sio kuonyesha ubingwa, ubingwa kwepesi. Hapa kazi ngumu, mashindano ya kimataifa. Je, nitavuka ile hatua ambayo napojikwaa?
Watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba wapenzi wa Azam FC na wachezaji wanampenda sana Stewart John Hall. Ni kwa nini mmekuwa na uswahiba mzuri sana na huyu kocha tofauti na makocha wengine?
Nyota kama taifa yake anavyopenda Uingereza, na Azam inapenda mpira wa Kiingereza, mpira safi, unashinda mabao mengi na pasi unaona nyingi.
Asante sana. Matumaini yangu makubwa ni kwamba Azam itafanya vizuri, ingawa ni mapema mno kusema hivyo kwa sababu kocha ndio amerejea kwa mara ya pili na tathmini haiwezi kupatikana kwa wakati huu kwa mara moja. Katika swala zima linategemea mashirikiano, nidhamu ya wachezaji, uongozi mzima wa timu. Hapa ndipo mafanikio yanapokuja. Kwa hiyo lakini matumaini nategemea likiwepo hilo, basi mafanikio yatakuwepo mazuri kwenye klabu ya Azam FC.
Washindani wa Azam FC mfano Simba Sports Club na wenyewe wameajiri kocha kutoka Uingereza, Kerry. Huyu hakutakuwepo na ushindani mkubwa kidogo ikashtua kwenye kocha Azam FC.
Na hilo tunalolitegemea kwamba litokee kitu cha namna hiyo. Tunataka ukuaji wa mpira. Tunategemea ukuaji wa mpira, ushindani uwepo, tuweze kucheza mpira.
Bado tuko na mada ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo, timu ya Azam FC na ujio wa benchi jipya la ufundi ndani ya timu hiyo. Kurejea kwa Stewart John Hall, unafikiri kutakuwa na mabadiliko sana katika msimu ujao, hasa katika mechi ambazo watacheza kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Azam FC?
100% kutakuwa na mabadiliko. Kwa maana hiyo tunaamini kabisa kwa mfumo waliokuja nao sasa hivi Tuna imani nao kwa sababu ni bado mapema, vijana bado hawajauzoea, lakini the way wanavyocheza na wanavyoperform tunaamini baadaye itakuwa timu kubwa sana, maana ni katika East Africa Central ni timu ya kwanza kutumia mfumo ule wa 352.
Kipi ambacho Stewart John amekuwa nacho ambacho mmekuwa na imani kubwa sana wapenzi wa Azam FC?
Ya katika makocha ambao waliorozeshwa wanaohitajika Azam, sisi wote tulikuwa tunampa first priority yeye Stuart Hall, sababu ni kocha ambaye ashawahi kufanya kazi na hasa anavyotumia zaidi vijana chipukizi kuwaleta juu, ambao tunaona kabisa ndio dhumuni hasa la soka la Kitanzania linalotakiwa lifanyike. Kibinafsi, kocha wa Yanga Hans ni kocha bora, yani jinsi alivyoibadilisha Yanga mpaka kufikia pale, lakini mi nasema Stuart Hall ni bora zaidi.
Hayo ni yale ambayo yamezungumzwa na wadau wa Azam FC, lakini hii ni fursa nyingine ya kutazama upande wa pili wanasemaje kuhusiana na urejeo wa kocha Stewart John Hall kuifundisha timu ya Azam FC. Niko na mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Yeye ana maoni gani kuhusiana na urejeo wa kocha huyu na benchi jipya la ufundi la Azam FC? Karibu.
Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Ustaz Masudi, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa, na ni mdau mkubwa sana wa mpira wa miguu, na vilabu vingi sana navifuatilia maandalizi yake na ushiriki wao katika ligi. Kuhusiana na swali lako la Azam, kutokana na benchi la ufundi, benchi la ufundi liliongozwa na kocha yule yule Stuart Hall, sio mgeni, alikuwa Zanzibar akaja Azam. Nafikiri hana jipya isipokuwa ni yale yale tu, kwa sababu labda kitakachobadilika ni wachezaji mmoja mmoja. Tumeona wengine wametoka APR na wengine wanaangalia angalia si wapi. Wachezaji watabadilika, lakini kocha na mbinu zake ni zile zile, japokuwa kuna wengine wameongezeka kukamilisha ile benchi la ufundi, lakini mwisho wa siku katika benchi la ufundi anayeangaliwa ni kichwa, ndio master plan na mipango mizima ya namna gani Azam wanacheza katika ligi inayokuja. Kwa mimi, kwa upande wangu wa klabu ya Simba, nayo imeboresha sana benchi la ufundi sana, imechukua watu ambao wamezama katika tasnia ya mpira, na leo hii kuna vitu vipi ambavyo vinafanyika. Nafikiri kama kuna klabu itafanya basi itakuwa inaiga Simba. Azam sijaona kipya, kwa sababu kuzungumzia mpira wa chini, mwenye mpira wa chini kwa Afrika Mashariki na Kati ni Simba. Ni kama unapozungumzia mpira wa chini kwa Europe ni Barcelona na Arsenal. Kwa hiyo katika mpira wa chini ni Simba. Sasa na wao watakuwa wanajitahidi kufikia, kwa sababu hata ukiangalia ligi iliyopita sisi Azam tumechukua pointi 4 kwao kwa mpira wa chini. Lakini bado nasema ligi itakuwa ni ngumu, lakini mwisho wa siku maandalizi yaliyofanywa na Simba ni maandalizi tofauti, na mwisho wa siku yataipa sana ni pointi nyingi sana Simba.
Maandalizi yaliyofanywa na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ndicho anachokizungumza kwamba kitaonekana kikubwa zaidi kuliko yale ambayo yamefanywa na Azam FC. Hayo ni maneno yake mwenyekiti wa Mpira Pesa tawi la wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ilikuwa ni Kabumbu Mtaani, umekutana mengi sana, lakini ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo ni kuhusiana na Azam FC baada ya kumrejesha kocha wa timu hiyo Stewart John Hall ambaye anaaminika kuwa ni kipenzi cha mashabiki na wachezaji wa timu hiyo. Je, timu hii italeta ushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara? Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, nimezungumza mengi, lakini fursa ni kumwachia Jonas Emmanuel Maziku atuambie kituo kinachofuata. Karibu.
Turudi tuendelee kutazama uwepo wa makocha. Hadi sasa makocha kama wanne wa kizungu ukimjumlisha Lewing pale stendi, Simba wana kocha Mwingereza, Yanga wana kocha Mholanzi na Stuart Hall, makocha wanne. Tutaona soka la aina gani tofauti hapa?
Soka litakuwa tofauti kwa sababu Lewig pale naye wakati yule yuko Simba alithibitisha ni aina ya kocha ambaye anacheza mpira wa chini kwa maana ya flowing football na ni muumini wa soka la vijana. Hali kadhalika Stuart John Hall naye ni muumini wa soka la vijana. Van der Ploeg kocha wa Yanga ni muumini wa flowing football, mpira wa chini na pasi fupi fupi ambazo Yanga imekuwa ikicheza. Kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko wa soka, lakini soka hili lote litakuwa linaonekana kwenye viwanja vizuri tu.
Simba wana Kerry ambaye ni Mwingereza, Stuart Hall Mwingereza. Hatuwezi kuona soka ambalo linafanana kwa klabu ya Simba na Yanga, tutofautishe na soka la Kiholanzi la Yanga na pamoja la Kifaransa la Stendi.
Kwanza wachezaji ambao wanacheza ligi kuu ya Tanzania bara ya Vodacom ni wachezaji ambao wanalingana kwa kiasi kikubwa. Hakuna tofauti kubwa, ila ni muunganiko wa walimu Wanajua jinsi gani ya kutengeneza mbinu za kutofautisha timu bora na inaweza kupata matokeo. Kweli mpira utaonekana tofauti, na katika mechi hizo nyingi zitaamuliwa na wale wachezaji ambao ni talented na wengine wanafanya vitu binafsi ili kuunganisha ule muunganiko wa mwalimu. Na mwalimu mzuri atakayekuwa na uwezo wa kusoma mchezo na kufanya substitution ambazo zitakuwa zina advantage upande wake, anaweza akafanya vizuri. Ukiangalia walimu karibia wote ni walimu ambao wanaojua sana mpira wa Afrika. Ukiangalia mwalimu wa Yanga, naweza kusema yeye ni mkazi wa Ghana kwa sababu sana Ghana, kwa hiyo anajua mpira wa Kiafrika.
Kakaa sana Ghana kweli.
Na makocha wengi wa mpira wa Kitanzania wa Kiafrika hawataki kuwa kocha tu, wanatakiwa wawe kocha na baba kwa ajili ya nature ya wachezaji wa Kiafrika walivyo ya kuwalea, kwa sababu kuna changamoto nyingi sana wachezaji wa Kiafrika pia na wa Kitanzania.
Kuwalea.
Tulikuwa na Vodacom ambao walituongoza katika safari yetu hii takriban dakika 30 kukujuza yale ambayo yanahusu maandalizi ya ligi kuu ya Vodacom, na leo tulikuwa tunailenga klabu ya Azam ama wanalambalamba kwa kila ambacho wamekifanya, urejesho wa kocha wao John Stuart Hall kwa kipindi hiki cha msimu 2015 2016 atafanya vizuri na kurejesha makali yao hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom. Hili ndio tuliweka hapa. Asante sana kwa kutazama. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku, nilikuwa pamoja na wachambuzi wa soka Alma Mbele pamoja na Aaron Nyanda. Endelea kutazama East Africa Television. Usisahau Jumatatu asubuhi kuingia katika akaunti yetu ya Facebook Kabumbu Show na kutoa ujumbe wako ama kuchangia kila ambacho tunachokifanya kila siku ya Ijumaa ndani ya East Africa Television.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Naitwa Hassan Suleiman Ishaka, bi mkubwa wangu, kwa sababu bi mkubwa wangu mimi ndo alikuwa nimwambia mambo ya mpira mwanzo, alikuwa anagoma mpaka mwisho wake akaniruhusu, naona na sasa hivi anaona faida yake. Timu yangu timu ya mtaani Kariakoo inaitwa Lion of Forest. Baada ya kutoka hapo nikacheza timu moja hivi daraja ya kwanza, maana nimetoka nikacheza daraja ya kwanza, nikarudi, kuna watu wakaniona wakaniambia, kwa nini unacheza na watu ambao wakubwa mkuzidi umri, kwa nini usicheze timu ambayo ya saizi yako na vijana wenzako? Ndo wakanichukua wakanipeleka under 20 team B, ni Masudi Maestro. Nafasi inakuja tu, maana mwalimu alikuwa, maana nilipokuwa bado nacheza daraja ya kwanza, nilipokuwa katika timu nilikuwa mdogo yani zaidi, nilikuwa nacheza namba 2, nachezesha namba 3. Klabu na napenda mpira, naangalia mpira, naangalia Bayern Munich, Madrid, Barcelona na Manchester, Arsenal. Ikitokea timu yoyote, maana mimi hesabu yangu yani inakuja tu, maana sijajua kama naweza nikacheza Simba, lakini imekuja hesabu yangu imekuja tu kutokea imecheza. Lakini na hamu ya kwenda kucheza nje. Hamna kitu kizuri katika mpira kama subra. Kama sisi wenyewe tumesubiri sana. Mimi nimekuwa katika timu ya vijana ya Simba zaidi ya miaka 3. Ni subira, napandishwa timu kubwa, sijacheza toka kwa mkopo Lioni, nimerudi mpaka nimekuja kupata nafasi, nimecheza.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.